Na bila shaka hujambo mwanamichezo na mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzipitie ama tuangazie taarifa za kimichezo ambazo zimepata kuandikwa kwenye magazeti mbalimbali ya hapa nchini, na hii inakwenda kuhusisha magazeti ya siku hii ya leo ya Ijumaa, ikiwa ni tarehe 29, zimesalia siku chache tu kumaliza mwaka. Na moja kwa moja tunakwenda kuanza na gazeti ambalo limekwisha kuandika taarifa zake za kimichezo, na hili ni gazeti la Mwanasports, kata kiu ya michezo na burudani. Kunako gazeti la Mwanasports limeandika Benchika ahamia kwa Shabalala, wadau wasema ni hatua nzuri. JKU na Simba kucheza saa 2:15 siku Mapinduzi Cup. Hii ni taarifa habari picha ikimuonyesha Benchika pamoja na Shabalala. Kwa nini amehamia kwa Shabalala kocha Benchika? Basi ukisoma kwa undani zaidi utapata kuelewa kile ambacho kimepata kuzungumziwa. Lakini taarifa pia nyingine ambayo iko hapo inazungumzia Simba kucheza mechi yake dhidi ya JKU katika uwanja wa New Amaan Complex, ambapo hivi karibuni watakwenda kuwasha moto pale. Lakini nje na taarifa hiyo, taarifa nyingine ni Yanga yapewa pacha wa Maxi, kocha wake awapa onyo mabeki. Lakini pia taarifa ikimwonyesha Maxi pia Nzengeli, taarifa habari picha, alafu imeandikwa kimoto kwa sasa namtumia mtu wa pili nyuma yake, tunampoteza mchezaji bora, lakini kwa kuwa tunaingiza fedha hakuna shida. Taarifa nyingine imeandika Onana mambo magumu AFCON, Mapinduzi Cup moto unawaka, Simba Sports Club Yanga za pishana bandarini, tuliwaambia anasaini. Ni taarifa kuhusiana na Mkolombia ambaye tayari amekwisha kusaini kunako kikosi cha Azam ligi kuu bara. Kizungumkuti Kirumba anaweza kuwa amani, Kirumba unaweza kuwa amani. Lakini taarifa nyingine iko kunako gazeti la Majira ambapo kumeandikwa Azam FC Mlandege hakuna mbabe kombe la Mapinduzi. Hii ni kuhusiana na taarifa baada ya kutamatika kwa mchezo wa Mapinduzi Cup hapo jana, Azam wakiumana dhidi ya Mlandege, lakini hakukuwa na mbabe kunako kombe hilo kwa mchezo ulioisha sare ya bila kufungana. Taarifa nyingine, Benchika ataka wawili tu wa kigeni. Hii ni gazeti la Majira kunako kurasa za michezo na burudani, gazeti huru la kila siku la tarehe 29 Disemba siku ya Ijumaa limeandika hivyo, Benchika ataka wawili tu wa kigeni. Na hii inahusiana na kocha Benchika ambaye bwana anataka wachezaji wawili wa kigeni kwa ajili ya kuongezwa kunako kikosi cha Simba. Tukitoka hapo tunaenda Habari Leo, gazeti hili kunako kurasa za kimichezo, mbio za urafiki India Tanzania zaiva. Hizi hapa mechi za kirafiki kabla ya AFCON, ambapo wameandika ukurasa wa 22. Amoch nitapata kikosi imara Stars, kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Adel Amrouche ambaye amesema kwamba ataendelea kutumia mechi za kirafiki kuhakikisha kuwa anapata kikosi imara katika kwenda michuano ila mafainali za mataifa ya Afrika AFCON ambazo zitafanyika pale nchini Ivory Coast Julai 13 hadi Februari 11. Lakini taarifa nyingine ni Simba Queens haikamatiki. Hii ni baada ya kushinda bao 5-2 dhidi ya Baobab Queens kwenye mchezo wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara uliochezwa pale Azam Chamazi Complex jijini Dar es Salaam. Taarifa nyingine, Mlandege Azam FC zashindwa kuika. Hizo pia ni miongoni mwa taarifa ambazo zinapatikana kunako kurasa za gazeti hili. Tumeangazia hapo, lakini tunakwenda kutamatisha na gazeti la Nipashe. Kunako gazeti la Nipashe tunapata kuona ya kwamba wao wameandika kuhusiana na Winga Sports Club. Simba Sports Club ya sajili winga Mkolombia. Winga huyo kutua nchini wiki ijayo kukamilisha usajili huo, kocha Benchika akitaka. Hilo ni gazeti la Nipashe limeandika hivyo bwana. Kunako kurasa za kimichezo, Haaland kurejea Januari mwishoni, Yanga kupeleka full nondo Zanzibar, Yanka yamkana Sankara. Hizo ndizo baadhi ya taarifa za kimichezo ambazo zinapatikana kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo.
Mimi sina la ziada. Hii ni Bwigane TV, nikukumbushe tu tunayo mengi ya kimichezo pamoja na burudani. Usiache kusubscribe, turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.